Sikia leo ati Raila alisema jana ati 2027 lazima ODM itoe president candidate, na mimi nimekuwa nikiwaambia ni venye hao Wakenya wasikii maneno, ni kama watog. Wakenya ni kama watog, ikipiga hapa inakimbia, ikifika hapa inakula, ikirudi. Ni kama ile mnyama yenye wale wanaita burukenge, ile yenye inakujanga mpaka upige ndijue kuna mtu hapo. Nimewaambia hii Kenya ile kabila inasumbua ni kabila moja hapa, hii kabila ya kuti kubwa hii, na ndio nikawaambia mkitaka kumalizana na hii kabila once and for all, ni hii kitu ya Raila alitangaza jana. 2027 iko karibu, sisi tumekula serikali ya kutosha. Sisi ndio bado tuko nini treasury, sisi ndio bado tuko kwa energy, sisi tuko kwa nini mining. Nini mbaya? Raila, wachana Ruto kidogo, enda pale Gikomba, sema ukikuwa president hizo nguo za maiti zitabaniwa Kenya, wote watakimbia waende wapigie Ruto. Wakishapigia Ruto tunarudi kwa serikali. Kudili na hao watu. Hao watu wanapiga kura na emotion, lazima wakasirike ndio wapige kura vizuri. Wakikasirika utaona mpaka wengine wanakula kidheri kwa line wakienda kupiga kura. Kwa hivyo ikikaribia 2027 Raila wachane na Ruto, watusiane mwizi, oh, mchawi, mwizi, mchawi, mwizi, mchawi. Alafu Raila anapanda gari pale Komba, anasema mimi nilikuwa president, nguo ya maiti haingii Kenya. Matiang'i asimame juu ya gari aende pale Muthurwa, aseme akikuwa tu president, hiyo Muthurwa inapelekwa Mlolongo. Natembeya atoke aende Marikiti, aseme mimi nilikuwa president, hii soko chafu hii inatolewa hapa irudishwe Kiambu. Wote wanatoroka warudi wapigie Ruto kura. Wakishapigia tu Ruto kura hivi, sisi wote tunarudi kulinda Ruto na mawe. Hiyo ndio.